Maana mitihani inaanzaga very welcoming, inaanza hesabu za sehemu, zinaanza hiyo. Ikifika swali la 10 utasikia namba 500 kwa namba za Kirumi, andika namba 588,505 kwa Kirumi. Sasa unaona Kiingereza chenyewe sijashika vizuri, Kirumi tena. Hapo kuna lile swali lilikuwa linanyosha lile, watu watano wamelima shamba la ekari 8 kwa siku 6. Je, watu wawili watalima shamba hilo hilo kwa siku ngapi? Sasa hao watu wawili si watapanda? Maana shamba limeshalimwa na wale watu wa kwanza. Hao watu wawili watakuja kuwasha moto. Sasa au unaambiwa umri wa baba Joni mara 3 ya umri wa mwanae. Je, umri wa mama yake ni umri gani? Unauliza, mimi mama alinikataza nisiingilie mambo ya watu. Sasa unafanya mtihani pale, usiombee mwalimu anapita kusimamia, anazunguka hivi. Hapo walimu walikuwa wanaweka mikono nyuma. Waga wanaongea, ukiwa mtihani unafanya unasikiza maneno, mwalimu kaweka mikono nyuma, sasa akapita sehemu yako pale. Ukijua uko genius unafanya vizuri. Unajua wale wanapita anaangalia, anasimama simama. Alafu anaanza ya elimu itakufanya uwe manager. Elimu inakupeleka mbali. Sasa waga mwalimu huyo huyo akifika sehemu yangu mimi pale, anakuta na haha. Hivi unajua ule muda uelewi swali linavyofanyika, lakini inabidi uonekane kama unalifanya. Unajua yale maswali ile kwa mbili imeisha, uelewe hata ilivyoishaisha. Kuna wale waliokuwa wanafundisha wale na vimiwani wale. Unajua watu wote wenye akili genius lazima wavae vimiwani. Na ukimwona mtu anavaa miwani ujue anasoma hizi physics. Huwezi ukavaa miwani ukawa mbaya wa history. Sasa kujua Kinjekitile Ngwale alijinyonga miwani ya nini? Wale wenye miwani anakuwa anakufundisha hii kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, uelewe hata ilivyoishaisha. Unasema itakuwa imeisha. Anaendelea unasikia tunakopa, tunaenda na tano, tunaenda wapi? Sasa mwalimu amefika eneo langu lile, naendelea kufanya fanya hivi, mwalimu anaangalia, unaona mwalimu anaguna. Unatulia, anasema ni unaendelea, unasikia jamani, ninaomba msome maelekezo. Unaambia maelekezo? Unajua hapa huna ulichoambulia. Walimu oye. Sasa ndio maana mimi unajua nilijipanga, yaani nilikuwa kuna rafiki yangu anaitwa Alpha, lazima nikae naye. Yaani huyo ilikuwa lazima nikae naye huyu jamaa. Kwa ajili ya ile hali ya kuigilizia. Unajua ile hali ya kuigilizia ilikuwa inakujaga automatically. Hapo watu tuliokuwa tunaigilizia tulikuwa ni magenius. Yaani kichwa mimi nikizungusha hivi, nikienda hivi, nikirudi, yale A B C narudi na maswali 6. Nilikuwa mbaya. Sasa nikajipanga yule Alpha, nikamwambia bwana wewe hesabu, wewe nitakuigilizia hesabu, mimi utaniigilizia Kiswahili. Mimi nitafuta ile hizi.